Amani na salama, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya upashanaji media, kifupi EU Media, ukiwa nami Hanko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Kongole zako nyingi kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Maua yako mengi sana tena sana kwa kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ya serikali ya Rwanda imezifunga parokia 47 za kanisa Katoliki katika majimbo 9 ya kanisa Katoliki Rwanda kwa madai ya kukiuka kanuni na sheria za nchi hiyo. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na maaskofu wa Katoliki, imesema kuwa suala la uhuru wa kuabudu imekuwa ni changamoto kubwa nchini Rwanda. Ripoti hiyo inasema kuwa kati ya parokia 231 zilizopo nchini humo, parokia 47 tu ndizo ambazo zimefungwa kutoka katika majimbo 9. Hadi kufikia mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huu, serikali ya Rais Paul Kagame ilikuwa imefunga madhehebu na misikiti takribani 10,000 kwa kile ilichokiita kukiuka sheria za nchi hiyo. Na mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu unaendelea kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, na kwa haraka haraka nimepitia pitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kuangazia maoni tofauti tofauti ya wafuatiliaji wa habari hii, na nimekutana na baadhi ya maoni hapa. Kuna mmoja anasema Kagame msabato, Wasabato na Wakatoliki ni maji na mafuta. Lakini mfuatiliaji mwingine anasema sio hivyo, akimjibu yule ambaye amesema Kagame ni msabato. Na maoni ya kila mtu yanaheshimiwa, kwa hiyo lakini vile vile kuzungumza ya kwako nayo vile vile yanapokelewa, alimradi tu usikwazane ama kuvunja sheria na taratibu za uhuru wa kutoa maoni. Huyu anamjibu huyu anayesema Kagame ni msabato, yeye anasema sio hivyo, yani sio msabato, kwamba Rwanda hawapendi kelele, kuna maeneo maalum, hivyo wananchi wakipeleka taarifa tu kwa kanisa fulani wanapiga kelele, serikali haijiulizi mara mbili kulifunga. Niliona TikTok Wasabato pia kuna kanisa lao lilifungwa la Wasabato. Na mfuatiliaji mwingine anasema nadhani kanisa Katoliki limeanza tena kuwaamsha waliolala, mpaka anachukua tahadhari mapema, yani akimaanisha kwamba mpaka ye Kagame anaamua kuchukua tahadhari mapema, basi huenda kwamba kanisa Katoliki limeanza kuwaamsha waliolala. Kwa namna gani? Hapa hajafafanua zaidi. Mfuatiliaji mwingine anasema anakoelekea sasa ni kubaya mno, bora tu arudishe mpira kwa kipa haraka. Yaani anakoelekea Kagame huko sasa ni kubaya mno, bora tu arudishe mpira kwa kipa haraka. Ni maoni ya mfuatiliaji wa taarifa hii. Wanataka kutushika pabaya sasa. Huyu ni mfuatiliaji mwingine anasema kwamba sasa wanataka kutushika pabaya. Ni kina nani? Hajafafanua zaidi. Na mpendwa mtazamaji, hii ni taarifa ambayo imekujia kuhusiana na serikali ya Rwanda kufungia parokia 47 katika majimbo 9 ya kanisa Katoliki nchini Rwanda. Na nimekwenda kuangazia maoni mengine ambayo yametolewa na wadau wengine ama wafuatiliaji wengine. Nimeangazia hapa The Head Teacher katika mtandao wa X. Anasema kanisa Katoliki ni la Yesu Kristo mwenyewe, yaani ni kanisa la Mungu. That means Kagame anamfungia Mungu? Ameuliza. Afu amemalizia kwa kusema amekosea sana. Na mpendwa mtazamaji, ni maoni ya mtazamaji mwingine kufuatia taarifa hii. Sandero FXDBN Anasema katika mtandao wake wa X kwamba hiyo miziki aliyoingia sio kabisa, yaani hapo Kagame kaingia choo cha kusimama Roma. Roma haichezewi hata siku moja. Alafu kaweka vimoji vya ni kama vitatu hivi vya moto, yani fire. Wiki haitoshi hii, kuna jambo. Kaweka tena vimoji vinne vya fire vya moto kuonyesha fire. Mfuatiliaji mwingine MTZ anasema kitu chenye huwa kanisa Katoliki haliwezi ni kukaa bila kuingilia state affairs, na kitu chenye Kagame huwa hakubali ni kuingiliwa kwenye taifa lake. Hapa lazima cheche ziwake. Haya ni maoni ya mtazamaji na mfuatiliaji mwingine katika akaunti ya X kwa jina la MTZ. Mtazamaji mwingine anasema kwamba huyu ni Last Boni. Last Boni anasema issue ni kwamba dini zimekiuka matakwa yake. Rais anataka viongozi wa dini wawe upande wao ili iwe rahisi kutuburuza. Sanuka, dini pia huenda ipo kwa ajili ya serikali wala sio Mungu kama tunavyoaminishwa. Ndio, huyo ni mtazamaji mwingine na mfuatiliaji wa taarifa hii. Mtazamaji mwingine anasema kinacho, huyu ni mtazamaji katika akaunti ya X, katika mtandao wa X, Evans D Musa anasema kinachonishangaza utaratibu wa kanisa Katoliki ni mmoja. Huwezi kuta parokia ya Kigali ina taratibu tofauti na parokia ya Gisenyi, yani kwa maana nchini Tanzania, na parokia ya Kigali nchini Rwanda. Sasa kwa nini afungie hizo 47 tu kati ya 231? Ni swali ambalo anauliza Evans Musa kupitia mtandao wa X. Nakutana na mfuatiliaji mwingine hapa, Papa G anasema mbwa anapokaribia kufa hupoteza uwezo wa kunusa. Kagame anamuona kila mtu ni adui yake. Ni maoni ya Papa G. Mwingine hapa, mfuatiliaji mwingine Francis anasema mimi hata sishangai. Dikteta Trujillo alifika mahali akataka makanisa nako kuwekwe sanamu yake. Wafuasi wake walisema Mungu yupo zake mbinguni, Trujillo yupo duniani. Mwishoni alishia kuuawa kama fisi akielekea kwa mchepuko wake kabinti ambacho akakuwa hata na miaka 18. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kifupi EU Media, ni maoni hayo kwa uchache kuhusiana na taarifa ambayo umeisikia hapa kuhusiana na serikali ya Rwanda imezifungia parokia 47 za kanisa Katoliki ndani ya majimbo 9 kwa madai ya kukiuka kanuni na sheria na taratibu za nchi hiyo. Na mimi sina la ziada. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako. Asante na kwaheri.